Asifiwe. Bwana apewe sifa. Tunamshukuru Mungu kwa siku hii njema ambayo ametupa kwa neema yake sisi wa KKKT Dayosisi ya Kaskazini Mashariki. Mheshimiwa mkuu wetu wa Kanisa la Kiinjili la Kilutheri Tanzania, Baba Askofu Dr. Fredrick Shoo na msafara wako mzima pamoja na mama, ni furaha yetu kubwa sana sisi wa Dayosisi ya Kaskazini Mashariki kuwa na ugeni wako katika juma hili unapoitembelea dayosisi yetu, dayosisi yako ya Kaskazini Mashariki. Washarika wa usharika huu ambao unaitwa usharika wa Mkumbara ndio usharika wa mwanzo kabisa unapoingia katika dayosisi yetu, ukiacha dayosisi ya Pare. Kwa hiyo wameona kabisa kwamba mkuu wetu anapoingia na kukanyaga dayosisi yetu, basi tumpokee pale kwenye mlango. Na hicho ni kisambaa kweli kweli, lazima utoke mlangoni kufungulia njia. Kwa hiyo sisi tumetoka sebuleni tukaja mlangoni tukufungulie mlango ili uingie sasa kwenye dayosisi hii.
Amina.
Katika ziara yako hii. Nitambulishe wachache walioko hapa. Tunaye Dean Mchungaji Michael Kanju, msaidizi wa askofu hapa. Katibu mkuu Mchungaji Godfrey Walalaze.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Nao wakuu wa majimbo, jimbo hili ni jimbo la Tambarare ambapo unakanyaga leo. Kwa jimbo la Tambarare Mchungaji Frank Mtangi. Asante. Lakini baada ya hapo utaelekea jimbo la Kusini ambalo ndilo lenye kasedro yetu, Mchungaji Mweta, Isa Mweta, mkuu wa jimbo la Kusini.
Karibu baba, karibu sana.
Basi utaendelea kutembelea majimbo, jimbo la Kaskazini Mchungaji Kipande hapo.
Karibu baba.
Na baadaye utamalizia jimbo la Pwani Mchungaji Keto. Keto.
Karibu sana.
Asante sana. Wachungaji wote nyosheni mikono pale mlipo, tunashukuru. Asante. Watumishi wa ofisi kuu, lakini wajumbe wa halmashauri kuu wamefika pia kukupokea walioko mahali hapa.
Bwana Yesu asifiwe.
Mwalimu Doe na
Bwana Yesu asifiwe sana.
Asante.
Asante.
Washarika wa usharika wa Mkumbara, naomba wanyoshe mikono mchungaji wao. Mchungaji wa Mkumbara yuko pale, naomba unyoshe mkono mchungaji Mkumbara, mchungaji wa Mkumbara. Wengine tutaendelea kuwepo pale katika usharika wa Mombo na kikundi chetu cha tarumbeta wapo. Kikundi cha tarumbeta mpo? Haya, nyosheni mikono tuwaone tarumbeta pale mlipo. Asante sana. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Basi niombe kwa nafasi hii kumkaribisha Baba Dini afanye maombi kumshukuru Mungu kwa safari ya mkuu wetu wa kanisa kufika mahali hapa, na baada ya hapo tutampa nafasi aseme neno kuwasalimia washarika walioko hapa.
Mwenyezi Mungu mtakatifu, Baba yetu wa mbinguni, mioyo yetu imejaa shukrani kwa kuwa tumeendelea kuuona upendo wako na ukuu wako hata siku hii ya leo. Asante kwamba Mungu umekuwa mwema kwetu kwa kumlinda na kumuongoza mtumishi wako mkuu wetu wa KKKT Baba Askofu Dr. Fredrick Onael Shoo pamoja na msafara wake wote kuweza kutembelea dayosisi yetu ya Kaskazini Mashariki. Asante kwa jinsi ambavyo ameendelea kumshika na kumuongoza hadi kuingia katika dayosisi yetu. Tunaomba kuwepo kwake katika dayosisi kwa baraka, ukaendelee kumuongoza, ukamtumie kama chombo chako, na sisi ukaendelee kuzana sifa zako kwa ajili ya mtumishi wako. Ukambariki, ukamlinda, ukatunze Kristo Mwokozi wetu. Amen.
Bwana asifiwe. Amen. Kwa kuwa watu wa Mkumbara wana kwaya, basi nikaribishe ile kwaya imbe wimbo wao mfupi, ndipo nimkaribishe sasa mkuu wa kanisa awasalimie washirika wa hapa.
Wanu woshe wauye na kwako. Wanu woshe wauye na kwako.
Wawili watu wote warudi kwako
Wanu woshe wauye na kwako. Ikale hamwe tate. Ikale hamwe tiokele meho mkazi. Ikale hamwe tate. Ikale hamwe tiokele meho mkazi. Wanu woshe wauye na kwako. Wanu woshe wauye na kwako. Wanu woshe wauye na kwako. Ikale hamwe tate. Ikale hamwe tiokele meho mkazi. Ikale hamwe tate. Ikale hamwe tiokele meho mkazi.
Ikale hao.
Soi soi waume. Soi soi watume. Soi soi waume. Soi soi watume. Soi soi wana. Soi soi watume. Soi soi watate. Soi soi watume. Soi soi waume. Soi soi watume. Ikale hamwe tate. Ikale hamwe tiokele meho mkazi. Ikale hamwe tate. Ikale hamwe tiokele meho mkazi. Soi soi watume. Soi soi waume. Soi soi watume. Soi soi wana. Soi soi watume. Soi soi watate. Soi soi watume. Soi soi waume. Soi soi watume. Ikale hamwe tate. Ikale hamwe tiokele meho mkazi. Ikale hamwe tate. Ikale hamwe tiokele meho mkazi.
Basi Mheshimiwa mkuu wetu wa kanisa, kama nilivyotangulia kusema, usharika huu ni usharika wa mwisho kuelekea dayosisi ya Pare. Katika dayosisi yetu ni usharika mpya, tunaita usharika mteule, bado haujazinduliwa rasmi. Na kazi hizi kwa kweli zinafanywa na wainjilisti. Wainjilisti wetu ambao wanasambaa katika dayosisi wako wengi, na ndio wanaofanya kazi hizo mpaka sharika zinafikia hatua angalau ya kufunguliwa na kuwa sharika kamili. Niombe wainjilisti wote waliopo hapa wanyoshe mikono. Tuna wainjilisti baadhi wa jimbo lote la Tambarare. Asante, kuna wengine huko. Asanteni sana. Asante sana. Tunashukuru sana. Nikukaribishe baba wetu wa kanisa ili uweze kuwasalimu washarika hawa kwa niaba ya usharika huu wa Mkumbara, na baada ya hapo tutaendelea na msafara wako kuelekea usharika wa Mombo. Karibu sana. Asante sana.
Asante sana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Asanteni sana Mheshimiwa Baba Askofu pamoja na dini na wachungaji, wainjilisti, wa viongozi wa usharika mlioko na washarika wote ambao mmefika hapa kutupokea sisi, ninawasalimu katika jina la Bwana na Mwokozi wetu Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Nishukuru sana Baba Askofu kwa mapokezi haya makubwa na mazuri ambayo mmetufanyia. Sikutarajia, nimeshtuka hata hivyo kwamba hapa hapa kwamba mmefika kutupokea kwa furaha kubwa namna hii. Kwa hiyo jambo la kwanza kwa kweli napenda kuwashukuru sana sana kwa mapokezi haya mazuri. Jambo la pili ni nimefuatana na mke wangu ambaye ni mama askofu, anaitwa Janet Shoo, yuko hapo.
Makao makuu ya kanisa. Amen. Dereva wetu bila shaka atakuwa pale kwenye gari. Kwa hiyo tunawaletea salamu nyingi sana Baba Askofu kutoka makao makuu ya kanisa letu la Kiinjili la Kiluteri Tanzania kule Arusha. Wanawasalimu sana. Lakini vile vile asubuhi hii nimepita pale ofisini kwenye Dayosisi ya Kaskazini Moshi, na wao pia wametutuma salamu nyingi sana sana, wakasema wasalimie ndugu zetu wote wa Dayosisi ya Kaskazini Mashariki. Wapendwa, kanisa letu kama mnavyojua ni kanisa moja. Kanisa moja ambalo lilianzishwa kuanzia mwaka wa 1963 wakati yalipoungana makanisa 7 ya Kiluteri yaliyokuwa katika nchi yetu, wakaungana wakafanya kanisa moja la KKKT. Na sasa hivi kanisa hili lina dayosisi 26. Mungu akipenda mwezi wa 10 tutazaa dayosisi ya 27 kule Kigoma. Lakini dayosisi zote katika umoja wake ndizo ambazo zinaunda kanisa la Kiinjili la Kiluteri Tanzania. Ndugu zangu wapendwa, nipende sana kuwashukuru ninyi Baba Askofu na dayosisi yako kwa kuwa ninyi mmekuwa kiungo, tena kiungo imara sana katika umoja wa kanisa letu. Na katika umoja huu, Baba Askofu, tunaendelea kumshuhudia Yesu Kristo ambaye yeye ndiye Bwana wa kanisa na wala hatuna bwana mwingine. Nipende kuwaomba sana kwamba msimame imara katika kumwamini huyu Yesu. Msimame imara katika kumtegemea Yesu, kwa sababu yeye amesema mimi ndiye njia na kweli na nini na uzima. Mtu akinifuata mimi, mtu akishika neno langu atakuwa na uzima wa milele. Huyo ndiye Yesu tunayemwamini na huyo ndiye Yesu tunayemtumikia. Na Yesu katika Injili ya Mathayo mlango ule wa mwisho pale, baada ya kuwatuma wanafunzi wake na wale mitume kupeleka Injili kila mahali, akasema maneno haya: na tazama, mimi niko pamoja nanyi hata ukamilifu wa dahari. Kwa hiyo Yesu yuko pamoja na wale wote wanaomwamini. Yesu yuko pamoja na wale wote ambao wanaliitia jina lake. Yesu yuko pamoja na kanisa lake. Nipende kuwashukuru na kuwatakia baraka ninyi washarika wa hapa Mkumbara. Asanteni sana kwa jinsi ambavyo mmetupokea. Asanteni kwaya. Ni kweli kabisa kwamba tunahitaji tukae pamoja na tuendelee kumshuhudia Yesu Kristo. Nimefurahi kuona kwaya ina watoto wadogo nao wanaimba, ina vijana na ina watu wazima. Mungu awabariki sana. Endeleeni kumshuhudia Yesu Kristo kwa njia ya nyimbo. Mzidi kubarikiwa. Basi baada ya maneno hayo machache niseme tena Baba Askofu, asanteni sana kwa mapokezi yenu.
Asante sana, asante sana. Bwana asifiwe sana. Baba mkuu wa kanisa, tunapenda kushukuru sana kwa salamu zako hizi katika usharika huu wa Mkumbara, mtaa wa Bwiko. Asante sana, na pekee sana tunakutakia ziara njema katika dayosisi yetu, wewe pamoja na mama na wale wote uliofuatana nao. Na mama tunakukaribisha sana katika dayosisi yetu. Naomba tarumbeta tumpokee mama yetu, tu akumpokea mama. Na Bwana asifiwe sana. Karibu.
Nitakaribisha ile kwaya tena kwa wimbo mfupi, ndipo pale mwisho baba yetu mkuu wa kanisa atatufanyia maombi mahali hapa na kutupa baraka.
Isaya esiwaki omoniye imbunge kirokino taramara amusidai enkiyama mere ntoki nanyanyukie. Isaya esiwaki omoniye imbunge kirokino taramara amusidai enkiyama mere ntoki nanyanyukie.
Bwana asifiwe. Basi tutulie tuombe. E Mungu mtakatifu, Mungu mwenyezi, wewe uliye muumba wetu na vyote vilivyoko duniani, Baba, tunalihimidi na kulitukuza jina lako kwa kuwa hakuna Mungu mwingine anayestahili kuabudiwa. Wewe ndiye Mungu pekee. Na Baba, asante kwa wema wako ambao umetujalia katika maisha yetu. Mungu, nakushukuru kwa ajili ya watoto wako ambao kwa upendo mkubwa wamefika hapa kwa ajili ya kutupokea sisi. Mungu, tunakuomba, Mungu, tunakuita kwa jina la Yesu, ili kila mmoja wa hawa ambao wamefika hapa ni watoto wako, ni viungo katika kanisa lako. E Mungu, nakuomba umbariki kila mmoja kwa kadri ya mahitaji yake. Asante kwa ajili ya washarika wa usharika huu, mchungaji wao na wainjilisti. Asante kwa ajili ya kwaya na kushukuru pia kwa ajili ya viongozi wa usharika. Baba, naomba uachilie baraka zako kwao ili waendelee katika imani ya kweli, waendelee kumtazama Yesu, wala wasipeperushwe na pepo zinazozunguka katika dunia hii. Baba, tunaomba uendelee kuwashika, wasimame na Yesu katika hali zozote, kwa kuwa Yesu pekee ndiye mshindi wetu. Baba, nawaacha mikononi mwako sasa, nikikuomba Bwana, baraka zako ziambatane nao, na wewe wasimamishe, watembee katika imani, waendelee kukushuhudia wewe kwa vipaji vyao mbalimbali, na wewe Mungu uimarishe kanisa lako. Naomba umimine Roho Mtakatifu wako ili watu wako, Bwana, wakugeukie kweli, wakuishie kweli, ili katika kukutukuza na kukutumikia wewe ukapate kupokea maombi yao na ukajibu sala zao. Bwana, nawaacha mikononi mwako nikikuomba wewe endelea kuwatunza wanapoingia, wanapotoka, Yesu, wakakuone wewe. Ni katika jina lako tunaomba Yesu Kristo mwana wa Mungu, tusikie. Amina. Basi mpokee baraka ya Bwana. Na Bwana akubariki, akulinde. Bwana akuangazie nuru za uso wake, akufadhili. Bwana akuinulie uso wake, akupe amani. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amina. Asanteni sana.
Watangulia.